Life imechange wa dada. Life imefanya nini? Imechange. Wakaka, maisha yamebadilika. Yale masuala ya kujivunia umasta kwamba mimi naweza nikaoga nikajikausha bila taulo nikajikunguta nikakauka, hiyo imepitwa na wakati. Kuwa bize na maisha ili uwe na cha kuonyesha kesho. Kuwa bize na maisha ili uwe na cha kuonyesha kesho. Acha uzururaji. Mahali pa kulima lima, acha usharobaro wa kijinga. Unakuta kijana kimevaa mlegezo sharobaro, hana hata senti. Nafikiri usharobaro ni kuwa bize na maisha. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Kuokoka sio uvivu. Kuokoka ni kukubali kuwajibika. Yaani kuokoka si tu roho inabadilika. Yaani maana yake na mwili unabadilika na ufahamu unabadilika. Wakati wengine wanasema mvua inanyesha, wewe uko nje unalima. Wakati wengine wanasema hamna, tupumzike, uko busy. Sasa kuna ule ulokole ambao unapalilia ufukara. Bwana ataleta. Glory to God. Bwana atamleta mtu, ataleta mahindi gunia hapa ndani. Tufanye maombi ya watu kuleta mchele. Lockdown zitakapokuja utatafuta kuleta, hatopatikana. Ni vizuri tukaishi maisha ya kufocus mbele, usijiachie kama vile una uhakika. Lockdown ilipotokea, watu walisema tungejua hata tusingetumia mshahara. Hii inaonyesha dhahiri kwamba watu wanaishi maisha yasiyo na akiba. Na Biblia inasema wekeni akiba. It is biblical. Ni kibibilia kufanya nini? Kuweka akiba. Kuna watu ilipotokea hakuna kutoka ndani, hakuna kuonekana nje, kiberiti hakikuwepo. Tunaendaje dukani? Lakini mwingine alikuwa na stock ya dagaa gunia 4, hakuwa na problem. Nimekuja kugundua kwenye maisha tunafanya vile vitu vizuri ambavyo sio vya muhimu. Utakuwa umenielewa eh? Kwenye maisha tunafanya vitu vizuri ambavyo si vya muhimu. Yaani mtu yuko tayari kupanga nyumba ya 400,000, ni vizuri lakini si muhimu. Mtu yuko tayari kukodi gari ya mtu mjini ili aende kijijini, anakodi gari kwa 300,000, anaweka mafuta ya 200,000. Akigusa taa anarudi tena kukopa 600,000. Mtu yuko tayari kwenda kuchukua mkopo ili ashone gauni vitenge. Yaani anaamua kusmile mbele ya watu, lakini usiku usingizi hamna. Anaanza kuhesabu kesho utapita barabara gani, wale wajinga watanikamata. Kwa tunafanya vitu vizuri ambavyo sio vya muhimu. Eh? Ngumu kumeza. Kwa mfano, kuna fahari gani kwenye kuonekana unaendesha? Yaani unafanya juhudi zote. Haya, unaendesha so. Haya, huyo hapo. Achukua na ndege, rusha, umerudi, tayari. Kwa hiyo haya, unalipshaini, unalipstiki. Kwa hiyo kwa hiyo haya, umekuja na begi ibadani, umeweka pale washroom, tukiabudu unaenda kubadilisha, unarudi, tukimaliza kusifu unaenda tena kubadilisha, unarudi, tukimaliza kutoa sadaka unaenda kubadilisha, unarudi. Sawa, tayari. Haya, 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 lazima niende Dubai. Thank you. Umeenda umerudi. Haya, karibu. Kwa hiyo ni vizuri tukatafuta ni nini number one kwenye maisha. Kuna vitu ni vizuri lakini si vya lazima. Yaani unapambana kwenda hoteli fulani kwa Zanzibar ili upige tu picha pap, alafu posti, umeposti, wow, hapa ni Zanzibar. Tayari. Umepiga picha mapozi yote, Umekaa, umefika, umepiga, umekaa kama nyau, umekaa kama nyoka. Hivyo haya tayari tumeshaziona. Wow, Zanzibar. Unarudi kwenye madeni. Yaani from Zanzibar to madeni. Ili unayemfurahisha ana uhakika na kesho. Unayemfurahisha mwenyewe ana mizigo ya madeni, ni vile tu ameamua kuvaa nguo. Unajua mama mmoja alinifurahisha, mwanamke mmoja hapa, nikasema ningekuwa na milioni 1 ningempa. Aliniambia niombee, nimejenga nyumba zangu 5 za kupangisha. Alafu ukimwangalia unaweza ukasema ningekuwa na 200 ningempa. Yaani kwa jinsi alivyo tu hivi, ame cool. Nyumba 5 za kupanga, mwanamke. Alafu alivyo, yani hicho kiatu alichovaa cha kwako ni cha bei ghali, wewe hana hicho kiatu chako wewe. Simple and smart. Nyumba 5 za kupanga zimejipanga hivi, yani ana boma mwanamke. Na kako tu hapa kanaangalia hivi, kametulia. Ingekuwa ni wewe ungekuwa unafanya hivi sasa hivi. Yaani ungefanya hivi ili angalau kama, lakini yeye wala ananicheke tu hivi. Na hiyo roho inayokuhangaisha atakuwa ni nani? Ni umbea inaitwa. Ni vizuri tukawajibika. Mafanikio hayana umri wala jinsia. Zamani tulikuwa tunafikiri wanaume ndio wanapaswa kufanikiwa, lakini siku hizi ni wanawake. Na wanawake kumbukeni, nitakuwa na nyinyi Jumamosi tarehe 30 asubuhi hapa, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hatutaki matatizo. Akisimama mwanaume kusema namshukuru Mungu nimejenga, nimenunua ploti, atokee mwanamke aseme nimenunua shamba. Wewe unashuhudia hatua 13 kwa 10. Anasema nimenunua eka 10. Wanawake mnaweza. Na si mnaweza ile ya kisiasa, hapana. Wanaume mnaweza. So mafanikio kwa Wakristo hayana ukomo. Mithali 4:18. Mithali 4:18 anasema njia ya mwenye haki ni kama mchana ung'ao zaidi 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 na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So mafanikio yetu hayana ukomo. Sawa eh? Kwa hiyo usifike mahali pa kusema sasa sifanyi tena kazi. Yule baba pale mwisho ni profesa wa chuo kikuu ambaye alishastaafu, lakini mpaka sasa hivi kuna vyuo anaenda anafundisha, anaenda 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 anafundisha, anaenda anafundisha. Yaani baada ya kustaafu bado anapiga kazi na umri ule. Kwa hiyo saa 8 usiku ndio kabisa darasa hili limekolea. Ni mzee mwenye umri wa kutosha. Lakini kuna kakijana hapa ikishafika saa 1 usiku kanalala fofofo kama nyama. Alafu akiamka anakuambia one day yes, mtu asinitishie. Utachora hapo chini. Na wapendwa ndio wanaoongozwa kwa kutembelea watu kwenye maduka yao, kupiga story. Mfukuze. Si unaona anakuja eti anakuja na kitabu cha Tenza Rohoni, ananing'inia hapo dirishani. Anakaa hapo kwenye benchi. Tuimbe namba 62 ya ibada ya jana, lakini tulipashwa. Mwambie samahani, nikudumie nini? Jamani, si tuna kuja kuzungumza. Mwambie go. Ondoka. Mimi sijui mnatoa wapi huo muda. Nitembelee. Njoo tukutane hapa. Mnapata wapi huo muda? Utaelewekaje mimi ni mtu wa watu? Kuna vitu mnafikiri nyie ni watu wa watu, lakini sio. Je, unamaanisha tuchukie watu? Usipokuwa busy na maisha yako, nani atakuwa busy na maisha yako? Unafuatilia ya wengine hadi umesahau ya kwako. Yaani mtu amepangisha, alafu akija kwako anasema jamani nyumba yake ni mbaya. Na Naomba utambue uwepo wa vichaa kwenye jamii. Ukishatambua uwepo wa vichaa kwenye jamii, waweke kando, rani na maisha yako. So Mathayo 18:18. Mathayo 18:18. Mathayo 18:18. Amin nawaambieni, yeyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayofungua. Sisi tunaenda kufunga au kufungua? Eh? Eh? Tunaenda kufungua. Tunaenda kufungua milango ya kazi kwa yeyote asiye na kazi hapa. Amen. Kuna wanaohitaji hayo maombi? Kuna wanaohitaji hayo maombi? Kuna wadada ambao wamepangisha alafu hawana kazi. Au ninawapa siku 3. Siku ya 4 kama utakuwa hujapata kazi na kufukuza. Yaani naenda kwa mwenye nyumba namwambia muondoe huyu. Nasema hivyo kuisumbua imani yako. Inyooshe imani yako ili ifikie kazi ambayo iko hapa hapa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila mwanamke na mwanaume asiye na kazi, tunasimama tukiwa miungu, tukiwa makuhani, tukiwa kama Mungu, tunasimama, tunafungua milango ya kazi. Yeyote kati yetu, yeyote kwenye hili hema, yeyote kwenye huduma anayehitaji muujiza wa kazi, tunafungua milango ya kazi. Fungua kwa jina la Yesu, fungua. Usiongee na Mungu, ongea na milango, ongea na milango. Iambie funguke, iambie funguke, iambie funguke. Zakabadeligabahazosh. Ye zele baba baba likabaradosh. Yes, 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 yes. Ongea na hiyo milango, ongea na hiyo milango, ongea na hiyo milango. Libakasoko talabai. La kabasete kebaye. Yeyote asiye na kazi kati yetu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunafungua milango ya kazi, tunafungua milango ya kazi kwa jina la Yesu Kristo, tunafungua milango ya kazi kwa jina la Yesu.